Jana nilikuwa nimetoka nyumbani mida ya saa 3 naenda huko Imalabupina ninapokaa kuchukua daftari. Nilipokuwa nikitoka, nilipokuwa barabarani, nilikuja kushtukia tu sululu inapita kama vile imerushwa mbele yangu, nikaikwepa, nikapoteza mwelekeo, nilikuwa na baskeli, nikadondoka chini. Nilipodondoka chini nikamwona mwanababa ananiambia, upo chini ya ulinzi, ukipiga kelele nitakuua. Aliponiambia hivyo na mimi nikatulia. Nilipotulia akanishika mkono akanipeleka polini, katika pori la Brigi Chato. Akanifunga mikono kwenye mti. Aliponifunga mkono kwenye mti akarudia baiskeli ndokuwa nayo. Alipofika akanifungua, akasema pale alipokuwa amenifunga ni karibu, akanifunge mbali ambapo nikipiga kelele siwezi kupata msaada. Nilipotoka, tulipoenda huko mbali, tulipofika akaniambia nitaje namba yoyote ya mzazi wangu au ya ndugu ninayoishi naye. Nikataja namba ya mama yangu. Nilipotaja akampigia simu, akamwambia, mama, unatakiwa utoe 300,000. Kama usipotoa 300,000 binti yako hautamuona tena. Mama akamwambia, haya, ngoja nitoke huku shambani nikatafute nitakupatia. Alipotoka pale ndo akasema, mama yako sasa amechelewa, ngoja niende nikuharibie maisha. Ndo akanibaka. Nilipokuwa nikigoma ili asinibake, akanichoma na sururu kwenye mkono. Aliponichoma na mimi nikatulia. Akanibaka kwa mara ya kwanza tena, ndo baada ya muda akampigia mama simu, akamwambia, mama, rusha hela, bila kurusha hela binti yako hautamuona tena. Mama akaomba apunguziwe gharama, akaomba apunguziwe hadi 150,000. Yule mtekaji akakubali. Alipokubali akanifunga mikono. Mara ya kwanza aliponibaka alinibaka amenifunga mikono tena, akasema, mama yako sasa amechelewa kurusha hela, ngoja nikubake tena ili niendelee kukuharibia maisha. Akanifunga mikono tena akanibaka kwa mara ya pili. Ndo tukakaa hadi mida ya saa 10. Mama akarusha hela. Aliporusha hela akaambiwa, kwa nini umerusha 150,000? Unatakiwa urushe na ya kutolea, tuma shilingi 10,000 ya kutolea. Ndo mama akairusha. Alipoirusha akaambiwa, binti yako sasa hivi yuko Mganza, nampandisha pikipiki afike Nyamirembe. Mama akamwambia, mpandishe, unampandisha na baskeli yake? Akaambiwa ndio, nampandisha na baiskeli. Alipomaliza kupata hela akanifungia kwenye mti, akasema, nakufungia utoke humu saa 12, ukitoka kabla ya saa 12 nitakuua. Niko naenda kujiegesha humu porini nije nikuue ukitoka kabla ya saa 12. Akanifunga mikono kwenye mti akaondoka na baiskeli ndio kwa nayo na begi lake lilikuwa jeusi, akawekamo na ile sururu akaondoka. Alipoondoka, alipofika mbali, na mimi nikajifungua kwa kutumia meno, nikaanza kukimbia kuja kumwambia mama arudishe muamala.